Yesu asifiwe. Leo nakuletea mada ngumu na nzito, lakini kwa neema ya Mungu ipokee, maana ndivyo ilivyo. Mada hii kuhusu ndoa. Naomba niseme hivi katika kauli yangu ambayo inaweza kuonekana tata, lakini ni ya muhimu. Ukiamua kuolewa, umeamua kuuza uhuru wako. Ukiamua kuolewa, umeamua kuuza uhuru wako. Mtu mwingine atazungumza badala yako. Mtu mwingine atataka umtii yule mume wako. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kuolewa, tafakari haya kwamba unauza uhuru wako. Tende. Ukiamua kuoa, umeweka rehani matakwa ya moyo wako. Ukiamua kuoa, yani umekubali madaraka yako mgawane na mtu mwingine. Mtu mwingine atakuamria nguo ya kuvaa. Huyo mwanamke utakayemuoa atakwambia hii nguo sitaki kuivaa na hutaivaa. Huyo mwanaume utakayemuoa atakwambia mume wangu nataka kurudi nyumbani mapema, na itakubidi urudi nyumbani mapema. Huyo mwanamke utakayemuoa atakwambia mume wangu nikupikie nini, na utataja chakula. Yaani ni kwamba ukiamua kuoa umekubali kugawa madaraka yako, yaani mtu mwingine akakaimu kidogo, na lazima ukubali. Na ukikubali kuolewa umekubali kuuza uhuru wako, kwa sababu mara zote mume wako atataka kukupangia mambo kadha wa kadha. Hii ina maana kuwa ukishaamua kuolewa ama kuoa, hutaweza kuamua kufanya mambo yako kama zamani. Ukishaolewa hutaweza kuamua kufanya mambo yako kama zamani. Zamani ungetoka hapa unaenda mwanaume unafanya kazi, ukimaliza unapitia hoteli unakula, unalala, unakuja nyumbani unalala. Lakini sasa itakulazimu kula chakula kilichopikwa na mke wako nyumbani. Kwa huwezi kupita kula magengeni wapi, itabidi uje ule nyumbani. Hii ndio maana ya kusema kwamba madaraka yako umekaimisha mtu. Haleluya. Hutaweza kuamua kufanya mambo yako kama zamani, haiwezekani. Na hii itaingilia uhuru wako juu ya mavazi, mila, utamaduni, vitaamuliwa na wanandoa. Hautaweza kuamua tena mambo yako, mimi kabila gani, mimi nafanyaga hivi. Hautaweza kuishi kwa kiburi kama zamani. Hautaweza kufanya yale mambo unayotaka. Hapana, lazima utashare na mtu mwingine. Aidha mama utashare na mume wako, ama mume atashare na wewe. Kwa hiyo hakuna ambaye ana uhuru wa kujitosheleza. Ndio maana ya kauli yangu kwamba ukiamua kuoa umekubali madaraka yako yakaimishwe mtu mwingine, na ukiamua kuolewa umeamua kuuza uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kulala utaamuriwa na nyie wawili. Mwanamke unataka kulala saa 6, mwanaume anakwambia tunatakiwa saa 2 tuwe tumekula, tulale mapema. Tulale mapema. Maamuzi yote sasa sio ya mtu mmoja. Ndoa sio ya mtu mmoja. Ndio maana Biblia ikasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Ndoa sio ya mtu mmoja. Utaamua nguo unazotaka kuvaa hutaweza kuzivaa tena we mwenyewe. Lakini mipango yako, safari zako zitaamuliwa na ndoa, sio wewe. Ukishaoa mipango yako itaamuliwa na ndoa. Safari zako zitaamuliwa na ndoa. Zamani ungetaka kusafiri, mwanaume unafunga mlango unaenda. Mwanamke ungetaka kusafiri, hakuna ambaye angekuzuia, unaondoka. Lakini baada ya kuolewa, mwanamume atakwambia mke wangu, hapana, sasa hivi usisafiri, nataka kwenda nyumbani. Akwambia utaenda mwezi ujao, na huwezi kukataa kwa sababu umeuza uhuru wako. Umeshauza uhuru wako. Unamwambia nataka kwenda kumwona rafiki yangu, anakwambia hapana, leo usiende, utaenda kesho. Huwezi kukataa kwa sababu tayari umeshauza uhuru wako. Naomba tuelewe, ndoa ni kifungo kinachofungwa na watu wawili kwa hiari. Yaani watu wawili wanakubali kujifunga kwenye kifungo kwa hiari. Nitaleta somo hili kuanzia Jumatatu na kukaribisha tuwe pamoja. Tafadhali like, share, like, share, subscribe, na Mungu atakubariki. Neema ya Mungu ikutoshe. Somo hili linakuja. Nilikuwa nakupa kionjo kwamba ukikubali kuolewa umekubali kuwa mtumwa, umeuza uhuru wako.
Na ukikubali kuoa umegawa madaraka yako. Mungu akubariki. Tafadhali na kuomba like, share, subscribe ili channel hii ifikie watu wengi. Sasa somo lenyewe linakuja. Amen.